Ukawa ukijua trend ya biashara ya magazeti sasa hivi kila siku inazidi kudeteriorate kwa sababu ya mabadiliko ya hali ya uchumi. Uchumi wetu kwa muda mrefu umekuwa unasukumwa sana na mambo makubwa mawili: consumption na government spending. Sasa ukitazama pattern za model ya hali ya uchumi wa nchi yetu inavyokwenda, private sector na makampuni hata ya serikali yanayofanya biashara ya kibiashara, biashara inazidi kuporomoka. Ukichukulia kwenye media industry, advertising inashuka na circulation na yenyewe inashuka. Na kwa nini inashuka? Kwa sababu uwezo wa watu kuspend umeshuka. Sasa inakuwa hatari sana serikali ambaye mfano kama Daily News hapa, umeona zaidi ya asilimia 60 ya deni la Daily News liko serikalini na serikali haijalipa. Lakini hiyo hali wanayokabiliana nayo Daily News inakabiliana na vyombo vyote vya habari. Serikali hailipi madeni yake ya matangazo. Sasa kuendesha biashara katika mazingira haya ambayo consumption habit ya watu imebadilika, hali ya biashara haiko very friendly, uwezo wa watu kutumia umepungua, maana yake uwezo wa watu kununua umepungua, maana yake productivity na yenyewe itapungua. Sasa serikali ikishikilia pesa, maana yake siku ya mwisho hizi kampuni zitashindwa kujiendesha. Kwa hiyo hili ni jambo muhimu sana, ndio maana tumemwagiza waziri kumwambia kwamba ni lazima watakapokuja kwenye kikao kingine watuambie madeni ya TSN yamelipwa kwa kiwango gani. Na haya madeni ya serikali kwenye media industry yako kwenye taasisi zote, ukienda Guardian, ukienda Mwananchi, ukienda New Habari, ukienda wapi, madeni ya serikali ya matangazo hayalipwi, na hii ni hatari sana kwa uhai wa biashara katika nchi yetu.